Ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti leo kutoka katika eneo karibu kabisa na kisiwa cha Mzia, na ni eneo ambako leo limefanyika zoezi maalum la kujiandaa, kujihami na kujipima utayari ambalo linasimamiwa na kamandi ya wanamaji kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Jacob Mkunda naye yuko hapa kushuhudia zoezi hili ambalo ni ushirikiano kati ya kamandi ya wanamaji pamoja na kamandi nyingine mbalimbali. Hapa nimezungumza na mkuu wa kamandi ya wanamaji pamoja na kiongozi wa zoezi lililofanyika leo kuweza kusikia kwa upande wao kitu gani ambacho wanazungumza kuhusiana na zoezi ambalo tumelishuhudia.
Zoezi Papa Potwe 2023 ni zoezi la medani la Jeshi la Wanamaji kwa ajili ya kuwapa uwezo maafisa na askari kuweza kupambana na matishio ambayo yanajitokeza baharini kwa hivi sasa. Zoezi lililofanyika leo ni zoezi la amphibious landing ambalo lengo lake kubwa ni kukomboa kisiwa ambacho kimekaliwa na maadui.
Ni zoezi ambalo limehusisha kikosi cha wanamaji peke yake au kuna vikosi vingine zaidi?
Kwa kawaida, kwa sababu Jeshi la Wanamaji ni sehemu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo linapofanya kazi zake au operesheni zake linahusisha pia vikundi vya majeshi mengine. Kama mlivyoona, kulikuwa kuna jeshi la nchi kavu na pia kulikuwa jeshi la anga ambao tulikuwa tunafanya nao kazi pamoja.
Na mazoezi kama hayo yanafanyika kwa mara ngapi kwa mwaka?
Mazoezi haya yanafanyika kila mara na yanafanyika sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo kwa wakati huu zoezi hili limefanyika hapa Dar es Salaam, lakini kuna mengine ambayo yanafanyika maeneo mengine kwa sababu kamandi ya Jeshi la Wanamaji ina jukumu la kulinda mipaka ya nchi kwa upande wa baharini, maziwa na mito. Kwa hiyo sehemu zote hizo tuna operate na mazoezi kama haya yanafanyika.
Na kwa ujumla zoezi umelionaje baada ya kwa jinsi ambavyo umeshuhudia na mambo maandalizi yalivyokuwa na mpaka kunakamilika?
Zoezi limefanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu limekwenda kama lilivyokuwa limepangwa. Zana zote ambazo zilikuwa zimepangwa kutumika zimetumika kwa kiwango kikubwa. Maafisa na askari wameonyesha uwezo mkubwa wa kupambana na matishio haya ambayo yanajitokeza baharini.
Ninaitwa Rear Admiral Ramson Godwin Mwaisaka, mkuu wa kamandi ya Jeshi la Wanamaji. Hili ni zoezi ya kamandi ya wanamaji ambayo kwa kawaida kuendelea. Zaidi hapo, kwanza naomba kutoa shukrani za dhati kabisa kwa mkuu wa majeshi, mnadhimu mkuu wa majeshi ya ulinzi kwa kutuwezesha na kutupa nafasi ya kuweza kushiriki zoezi katika kujiandaa, kujihami na kujipima uwezo kwa muda wote huu. Zoezi tumekwenda karibu wiki mbili usiku na mchana katika hali zote.
Kwa hiyo kabla leo zoezi lilikuwa limeendelea kwa siku za nyuma, tuna kama wiki mbili.
Zoezi limechukua karibu wiki mbili usiku na mchana katika kujipima uwezo maafisa, askari, zana na kila kitu. Kwani mazoezi katika majeshi ndio uti wa mgongo wa jeshi. Huwezi kuwa na jeshi bila kufanya mazoezi. Zana hii serikali imetununulia kwa gharama kubwa sana, lazima tuzitunze, tuhakikishe utimamu muda wote. Kupitia kwenye kufanya mazoezi ndio tutakuwa na uhakika utimamu wetu pamoja na zana.
Tumeona leo mmeshirikiana licha ya kamandi ya wanamaji mmeshirikiana na kamandi nyingine pia, kama tumeona anga helicopter pale, tumeona na chini. Unazungumziaje ushirikiano wao na mmekuwa nao leo tu au tangu kwa wiki mbili zote mlikuwa nao?
Jeshi limekwenda kushiriki na majeshi rafiki, kamandi ya anga kwa maana helikopta kama mlivyoona, pamoja na askari wa miguu. Hiyo ni kwa muda wote toka mwanzo usiku na mchana tukiwa pamoja. Kama mnavyojua, katika ulinzi wa nchi sio jukumu la jeshi la wanamaji peke yake, ni majeshi yote ikiwemo na raia, hasa wazalendo. Kwa hiyo ulinzi huwezi ukafanya peke yako, lazima unakwenda kwa kushirikiana pamoja na wote, kutegemea na jukumu tunalopewa.
Na muda wote wa wiki mbili leo tunakamilisha, unazungumziaje mafanikio ambayo mmeyapata ukiwa kama mkuu wa kamandi?
Mafanikio yapo. Kwanza inatusaidia kujua uwezo tulionao kwa maafisa na askari pamoja na zana, na kujua hata yale madhaifu yaliyopo, ili tujipange tuweze kuyarekebisha, ili tuhakikishe muda wote tuko timamu usiku na mchana katika ulinzi Wa nchi yetu kupitia kwenye maji.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba.